Mungu aliyewashirikisha ukuhani mkuu wa Kristo, yeye mwenyewe akumiminie mafuta matakatifu na kukuneemesha kwa wingi wa baraka za rohoni.
Baada ya hapo, askofu kiongozi mweka wakfu nawa mikono.
Pokea Injili na ulihubiri neno la Mungu kwa uvumilivu, kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Sasa mteule anavikwa pete.
Pokea pete, alama ya uaminifu, ulilinde kanisa takatifu, bibi harusi wa Mungu, kwa imani nyofu na maisha safi.
Sasa baada ya pete, mteule atavikwa mitra. Askofu mpya sasa atavikwa mitra.
Pokea mitra na uangavu wa utakatifu ung'ae ndani yako, ili utakapoonekana kama mkuu wa wachungaji ustahili kupokea taji ya utukufu usiooza kamwe.
Sasa askofu mpya atakabidhiwa bakora.
Pokea bakora ya kiaskofu, alama ya kazi ya uchungaji, na ulichunge kundi lote ambamo ndani yake Roho Mtakatifu amekuweka uwe askofu ili usimamie kanisa la Mungu.
Basi sasa inafuata sehemu ya kuketishwa kitini. Wote tusimame. Askofu kiongozi mweka wakfu anamwalika askofu mpya akikalie kiti kikuu, naye askofu kiongozi anaketi kwake, askofu kiongozi akiwa kuume kwake. Wakati huo huo wa kitendo hiki, antifonia ifuatayo: enendeni ulimwenguni mote.